Kama ni lazima mimi nitunze hiyo siri, machaguo yako ni mawili tu, aidha ni kuonje au friji langu ligandishe.
Kimya cha usiku kinanisema, kumbukumbu zako zinanifuata. Nilidhani penzi ni milele, lakini leo ni kivuli cha jana. Tulianza kwa tabasamu, ndoto zetu mikononi, lakini upepo wa maisha umezima moto moyoni. Macho yangu yanalia kimya, moyo wangu umechoka. Nilipenda bila kujua maumivu yangenikuta. Penzi jipya linazaliwa wapi wakati moyo bado una jeraha? Najaribu kusahau jana, lakini kivuli chako kinanifuata. Penzi jipya linaniita mbali, lakini roho yangu inaogopa. Nitawezaje kuanza tena bila kukumbuka tulipotoka?
Sasa hivi mimi si mtu wa kuongea sana. Nitakuwa nadhalilisha mavazi yangu, lakini pia sitakiwi ni kuangalia usoni. Nitakuonea haya, ingawaje mimi si mtu wa kuona haya. Mimi ni bad boy.
Nashindwa hata niseme nini.
Lazima ukose cha kusema. Nilikwambia Pamela, unanikataa mimi eh? Wakati wa Bwana ndio wakati sahihi. Sasa hivi kiulaini. Unachotakiwa kufanya wewe ni kunipa kidogo tu ni enjoy.
Katumbo, hupaswi kuwa hivyo lakini.
Nitamwambia bosi, we endelea tu kupoteza muda eh? Wakati wote huu ungekuwa ushanipa, nishaonja na nishasahau.
Vipi shem, mbona uko mnyonge?
Ah, niko sawa na kusikiliza shemeji.
Kwa hiyo ndo hivyo sasa. Afu unajua sio watoto wa kiume shem. Eh? Unatakiwa upige pasi kama Feitoto. Ili tushinde.
Ndio. Lazima tushinde. Unasema shem?
Shem, kwa mimi naongea hapa, wewe uko mbali. Tunazungumzishwa Pamela.
Ah, sawa. Tashughulikia hilo jambo.
Mrembo wangu, mimi na wewe ni watu wazima, sioni sababu wala haja ya kuzungushana na kupotezeana muda eh? Moyo unawaka kwa mapenzi zidi yako.
Lakini unakumbuka kwamba nilikwambia nipe muda, nipatie muda kama wiki moja au wiki 2 niweze kufikiria zaidi, kwa sababu suala la mahusiano sio la kukurupuka.
Ni kweli, lakini muda huu usiwe mrefu. Unajua vishawishi ni vingi, lakini hata mimi toka nirudi kutoka South Africa Sijapata mtu kabisa, lakini moyo wangu sasa umekudondokea wewe. Sioni wala sisikii.
Jamani, usiniongope. Ina maana mpaka leo wanawake wote hao hujamwona unayempenda?
Swala sio wanawake, swala ya moyo wangu unakupenda wewe, umekuchagua wewe, unakuhitaji wewe. Kwa hiyo nimekuwa kipofu na kiziwi kwa wanawake wengine. Tafadhali nipe nafasi.
Basi ngoja nipe muda kidogo, nitakupatia jibu.
Tafadhali. Basi muda huo usiwe mrefu, eh? Nateseka mwenzio kwa ajili ya penzi lako.
Penzi jipya linazaliwa wapi wakati moyo bado una jeraha? Najaribu kusahau jana, lakini kivuli chako kinanifuata. Penzi jipya linanita mbali, lakini roho
Naomba tu msamehe na umpe nafasi ya maisha, kwa sababu unajua mimi yule namfahamu. Sasa hivi tunavyozungumza hivi, anaweza hata akawa ameshika glasi ya maji ambayo ina sumu.
Au wapi? Yule kwa ninavyomjua mimi, ukute huko ametulia, hana wasiwasi kabisa, yaani hata ile chembe ya hofu hana.
Shubi, usiseme hivyo. Hivyo najua mimi moyo wangu unaniuma sana. Hakika napitia wakati mgumu sana katika hili. Tazama, niko chini ya miguu yako.
Mbona unaomba sana msamaha? Kwani wewe ndio umenikosea ama?
Mama yangu alinifundisha kwamba mwanamke anapaswa kupigiwa magoti na kuomba msamaha kama malaika. So please.
Umeanza vituko vyako. Hebu jaribu kuwa serious basi. Kuna vitu vingine huwa vinahitaji userious.
Shubi, niko serious. Na ndio maana umeona nimekuja hapa kwa ajili ya rafiki yangu. Basi najua kwamba unamchukia sana rafiki yangu Dranas, na ni kwa sababu amekukosea. Lakini jaribu kunionea huruma basi hata mimi. Eh? Shobi, tazama machozi yananitoka kwa ajili yako.
Mama, nimekwambia hata mkataba ukiisha, mimi na Duma tutaendelea kuwa wote kwa sababu tumeanza kupendana.
Unajidanganya mwanangu. Duma hana chembe ya upendo wowote kwako.
Kwa hiyo mama, unataka kuniambia yale yote ananifanyia ananidanganya?
Ndiyo, anakudanganya. Duma anayafanya haya kwa ajili ya mama yake. Na haya ni kwa sababu ya makubaliano tuliyojiwekea baina yangu mimi na mama Duma. La sivyo mwanangu wala asingekuoa.
Kwa hiyo mama, hakuna namna yoyote ya kunisaidia ili aweze kunipenda Duma. Maana mama, mimi naona kabisa nishaanza kumpenda.
Ni ngumu mwanangu, kwa sababu sio mama yake wala Duma mwenyewe anayetaka ndoa iendelee. Wote wanafurahia mkataba kuisha.
Shubi, kwa hiyo nakubali niendelee kukaa hapa chini wapita njia wakinishangaa?
Mimi sijui bwana. Kwanza watu wenyewe nyinyi wote mmenikera.
Najua Shubi, najua utamani kumuona Dranas, Lakini jaribu kukumbuka basi hata machache ambayo yaliwahi kukufanyia.
Sawa, nitamsamehe. Inuka basi hapo.
Penzi jipya linazaliwa wapi wakati moyo bado una jeraha? Najaribu kusahau jana, lakini kivuli chako.
Na ile kwa ajili yako.
Yeah.
Penzi jipya linanita mbali, lakini roho yangu inaogopa. Nitawezaje kuanza tena bila kukumbuka tulipotoka?
Nimeomba we mpaka nimechoka. Leo nataka jibu moja tu. Unatoa, hutoi?
Ndo tumefikia huko Katumbo.
Wapi na nani? Kama huwezi kunipa, mimi nitafanya jambo moja tu. Simu hiyo. Nampigia bosi namweleza kila kitu.
Naomba usifanye hivyo Katumbo. Sasa mimi nitaenda wapi?
Kumbe unajua kwamba una kwa kwenda. Eh? Mimi si kama nina roho mbaya kiasi hicho. Lakini ni mhemko tu wa hisia ambao unachemka chini ya keto za moyo wangu. Hebu niguse. Nasikia kiwango cha joto. Eh? Kweli utaniacha katika hali hii?
Basi sawa, nimekuelewa.
Tutafanya hapa hapa. Au tuingie ndani kidogo.
Mama, mimi ninachokijua nampenda Duma. Tena nampenda sana. Hicho unachoniambia wewe sikuelewi.
Mwanangu, sasa ndo utafanyaje na hakutaki? Hakutaki, utalazimisha. Haya ndo yale mnaingia kwenye ndoa kila siku mnalalamika.
Mama, mimi sijali. Yaani nitaishi naye vyovyote vile. Yaani siko tayari kuwa mbali na Duma.
Haya, akikukataje utafanyaje mwanangu?
Mimi sijali. Yaani niko lazi kufanya chochote, hata kuua.
Haya.
Pamela, mimi sio katili kama unavyodhani. Ni mhemko tu wa kimapenzi ambao unachemka chini ya keto za moyo wangu. Hebu gusa ngozi yangu. Unahisi joto eh? Sasa kweli utaniacha mwenzio katika hali hii?
Sitakuacha hivyo.
Asante kwa kunielewa. Kwa hiyo unanipa?
Ndio, ila tufanye haraka, maana bosi anaweza akarudi muda wowote.
Usijali, mimi ni mithili ya kuku, wanafanya kwa spidi ya jogoo.
Kimya cha usiku kinanisema, kumbukumbu zako zinanifuata.
Nilidhani penzi ni milele, lakini leo ni kivuli cha jana. Tulianza kwa tabasamu, ndoto zetu mikononi, lakini upepo wa maisha umezima moto moyoni. Macho yangu yanalia kimya, moyo wangu umechoka. Nilipenda bila kujua maumivu yangenikuta. Penzi jipya linazaliwa wapi wakati moyo bado una jeraha? Najaribu kusahau jana, lakini kivuli chako kinanifuata. Penzi jipya linanita mbali, lakini roho yangu inaogopa. Nitawezaje kuanza tena bila kukumbuka tulipotoka?